Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Machi 10 mwaka 2023, Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amemtaka Katibu Mkuu mpya wa wizara hiyo kuhakikisha kila mfanyakazi wa wizara anafanya kazi kwa kujituma ili iwe kivutio kwa kila Mtanzania kutamani kufanya kazi katika wizara hiyo. Hayo ameyasema akiwa jijini Dodoma kwenye kikao chake na watendaji wa wizara na taasisi zilizo chini ya wizara wakati akimkaribisha na kumtambulisha Katibu Mkuu mpya wa wizara hiyo Kheri Mahimbali. Dr. Biteko amesema katika wizara hiyo wapo watu wa kada mbalimbali wanaoweza kukwamisha na wengine wana malengo mema ya kuhakikisha wizara hiyo inapiga hatua, hivyo anapaswa kuwa makini ili kuhakikisha kazi zinafanyika na kufikia malengo ya serikali kama ambavyo yamepangwa.
Katibu mkuu tuliyempata ni very proactive. Ni tofauti sana, unajua watu wamegawanyika makundi mawili, kuna proactive people na active people. Proactive people, they tend to see problem before problems happen. Na active, they tend to find solutions to problem which has happened. Huyu ni proactive. Analiona tatizo kabla halijaja, alafu analitafutia suluhu. Kwako katibu mkuu, umekuta timu ya wanadamu, watu humu wamo wa kimya, wamo waongeaji, wamo warefu, wamo wafupi, wamo wembamba, wamo wanene, wamo weupe na weusi kama Doto, wamo. Wamo ambao ukimpa kazi anaifanya, lengo lake deadline ifike, ina ubora haina ubora, mradi deadline. Wamo ambao deadline imefika, kazi haina ubora, hakuletei na hata hakupi taarifa. Wamo ambao ukimpa kazi anauliza kwanza, hii inafanyikaje sasa, mbona simuelewi huyu? Wamo ambao ukimpa kazi mara moja anaifanya, anakuletea na anasubiri masaisho. Wamo ambao ukimsaisha ananuna. Wamo ambao ukimsaisha anakushukuru. Wamo ambao ukimwambia hongera atafurahi. Wamo ambao ukimkemea anakuchukia. Wamo wote wamo. Yaani unaowajua wote huko duniani humu wamo. Sasa bahati njema, tofauti yangu mimi na wewe, hawa wewe ni wa kwako. Umeona uzuri wa kazi yenyewe? Mimi humu ndani humu nikitaka mtu fulani nitakwambia bwana huyu angalia huyu bwana. Sio wa kwangu mimi. That's why kuna watu humu wameripoti sijui kabisa kama walishahama, sijui. Na hii nitaeleza baadaye. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ndugu yangu katibu mkuu, imejengwa timu inayoitwa Family ya Madini. Moja ya jambo nitakalokuomba ulifanye, tunayo malengo ambayo ni makubwa sana tuliyopewa na nchi, hebu tuyasukume yaende. Kazi iwe ndiyo kipimo cha ukaribu wa watu wako na wewe mwenyewe na wako. Kazi la kwanza. La pili ambalo ni la muhimu sana, hawa ni wanadamu wanakaa hapa masaa mengi kuliko nyumbani kwao. Masaa 8 kwa siku wanayatumia wakiwa kazini, wakiwa chini yako. Masaa mengine mengi wanayatumia nyumbani, lakini nyumbani mengi zaidi wanakuwa wamesinzia. Maana kama mwanadamu analala masaa 8, maana akitoka hapa saa, mnatoka saa ngapi Dar hapa? Saa 9:30, akisafiri kufika nyumbani saa 10, maana tunamtegemea amechelewa sana, saa 3 saa 4 atakuwa amelala. So 8 hours he will be dozing, atakuwa amelala. So kipindi ambacho akili yake iko very fresh na full conscious ni wakati akiwa kazini chini yako. Moja nalokuomba, wafanye wajione kuwa muhimu basi. Hamna kingine, wajione tu muhimu. Pili, mfanye ambaye hataki kufanya kazi yake aifanye kazi yake. Acha nirudie hiyo. Watu waliosoma utawala hiyo ndio wanapenda kuisema sana. Let anyone who do not want to perform his duty perform his duty.
Hicho ni Kiingereza. Asiyetaka kufanya kazi yake mfanye afanye kazi yake. Mbinu gani unazijua vizuri? Mimi sitaki kukufundisha. La tatu, mfanye kila Mtanzania, kwa sababu uko hapo, atamani kufanya kazi Wizara ya Madini. Meseji zangu ni hizo.